Albamu ya star wa muziki kutokea nchini Tanzania, yani hapa Tanzania, Ali Kiba, inaitwa The Only One King inaendelea kubadilisha namba kila leo kwenye digital platform mbalimbali. And good news ni kwamba sasa hivi tayari imefikisha jumla ya stream milioni 40 kwenye mtandao ama platform ya Boomplay, ikiwa ina miezi 6 tu tangu itoke. Ali Kiba ambaye ana zaidi ya miaka 18 kwenye soko la muziki wa Bongo Flava, albamu yake hiyo ya tatu ilitoka rasmi Oktoba 7 mwaka 2021 ikiwa na jumla ya ngoma 16. Albamu ya kwanza ya Ali Kiba inaitwa Cinderella ilitoka mwaka 2006 na ya pili inaitwa Ali K For Real ambayo ilitoka mwaka 2009 na hii hapa inaitwa The Only One King ndio ya tatu ambayo rasmi ilikuwa ama ilitoka Oktoba 7 mwaka 2021. Albamu ambayo uzinduzi wake ulizinduliwa katika namna kidogo ya tofauti, namna ambayo ilikuwa ya kuinvite watu, ilikuwa kama event na pale kulikuwa kama listening party ambapo kulikuwa na mialiko ama kulikuwa na watu ambao Ali Kiba alishirikiana nao, of course walikuwepo katika hiyo event, na moja kati ya watu ambao alishirikiana nao ambao walishow love kwa kuonekana pale alikuwa ni msanii Patoranking all the way kutokea Nigeria. So hii ni good news kwa mashabiki wa Ali Kiba, lakini pia kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu kuzidi kufanya vizuri katika platform za muziki ya album ina maana kwamba inazidi kutanua soko la Bongo Flava na inazidi kuonyesha vile ambavyo this time muziki ama Bongo Flava inavyozidi kuchana mawimbi na kusogea ama kufika mbali zaidi. So congratulations kwa Ali Kiba kwa hiki ambacho kimefanyika kwa hii record, kwa sababu ni record of course, kufikisha stream milioni 40 sio jambo la kawaida. So albamu ya The Only One King ya Ali Kiba imefikisha stream milioni 40 kwenye platform ya Boomplay ambapo ni miezi 6 tu tangu itoke. Itakuwa ni vizuri mwanafamilia wa Rick Media ukatuandikia hapo kwenye comment, wewe ni ngoma ipi ambayo ni pendwa kwenye album ya Ali Kiba The Only One King ambayo this time imefikisha stream milioni 40 kwenye platform ya Boomplay. Of course, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.